Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni tena siku ya leo. Mungu ametupa neema na nafasi ya kusoma kitabu cha Methali, na leo nimewaletea utangulizi wa kitabu cha Methali. Jamani, sio kwa ajili yenu tu, hata kwa ajili yangu na vizazi vyangu vitakavyokuja. Kwa hiyo karibu tusome. Utangulizi kitabu cha Methali. Dondoo. Biblia ina vitabu 66 vimegawanywa kwenye mafungu kulingana na theme za kila fungu. Fungu la kwanza ina vitabu vya sheria vitano, fungu la pili ina vitabu vya historia, fungu la tatu vitabu vya mashairi, fungu la nne la manabii wanaogawanyika kwa manabii wadogo na wakubwa, fungu la tano vitabu vya Injili, Agano Jipya, fungu la sita kitabu cha historia Matendo ya Mitume, fungu la saba nyaraka au barua za mitume, fungu la nane kitabu cha Ufunuo. Hiki ni kitabu cha kinabii. Kwenye kila fungu na la kila kitabu kuna namna yake ya kusoma na kuelewa. Ni vizuri kuelewa kimeandikwa kwa ajili gani ili uweze kuvitumia kwa matumizi sahihi. Nieleze kidogo. Vitabu hivi vya mashairi ni literature book. Mliosoma literature, hii ni literature ya Biblia kabisa. Inahitaji kuapply principles zote za literature. Kama ulikuwa makini tulivyosoma kitabu cha Ayubu, nilikueleza na tukagundua makosa mengi ya namna tunavyovisoma hivi vitabu. Matumizi ya maandiko, maneno yote ya rafiki zake Ayubu, Elifazi, Bildadi, Sofari na Elihu, Mungu alikuja kuyakataa. Na mengine ni mazuri sana, tukasema yana general truth, lakini sio kila wakati kwenye kila hali, na Mungu hanaga ukweli nusu ila uliokamilika. Hivyo tunaposoma vitabu vya mashairi tunapaswa kuwa makini sana. Zaburi tumeona kinaelezea mahusiano zaidi ya mtu ya hisia zake kwa Mungu. Mithali ni kitabu cha mfumo wa mashairi, lakini chenyewe kinaelezea mahusiano ya mtu na watu wengine wa nje. Mahusiano ya mtu anayemwamini Mungu aishivyo mtaani, sokoni, kazini, ofisini, nyumbani, safarini na kadhalika. Kinakava hekima na mahusia ya maisha in general. Lengo ni kufanya mtu awe mwenye hekima katika mambo yote anayoyafanya. Sio kitabu cha kufundisha mtu namna ya kuwa Mkristo mzuri, mwana maombi au kuwa rohoni au kwenda mbinguni. Kitabu hiki Mungu amekidesign kwa Mkristo katika maisha ya kawaida ya kila siku. Na ukikisoma utajiuliza kama kilipaswa kuwa na ni maneno ya Mungu au sio. Kuna a lot of contradiction, mfano mstari unaosema mjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Mbele kidogo kuna msemo usimjibu mpumbavu kwa sababu ya upumbavu wake na maneno kama hayo. Hiki kitabu kinatoa ushauri juu ya kuishi na watu. Biblia humpa mtu hekima ya kuishi, haikufanyi kuwa smart. Hekima ya Biblia sio mental bali ni moral. Mafanikio ya kibibilia ya Biblia sio material bali moral success. Biblia haiongei juu ya kupata fedha, kufanikisha biashara, inaongea ili kukufanya uwe mtu mwema. Maneno mengi ya Methali ni half truth kama ilivyo kwa Ayubu. Kuna sanaa nyingi imetumika, mfano acrostic. Kuna wakati mwandishi ameweka kulingana na alphabetic za Wayahudi, hazingatii zaidi flow ya maneno kuliko maana ya maneno. Maneno mengi ni ya mafumbo. Pia kitabu ambacho mzazi anazungumza na mtoto wa kiume kuwasaidia wasiharibikiwe kama yeye mzazi alivyoharibikiwa. Niseme kidogo. Kitabu hiki kimeandikwa na Suleiman pamoja na wimbo ulio bora akiwa kijana kabisa. Pamoja Suleiman kuandika kitabu hiki kuna methali nyingi hajaandika Suleiman. Suleiman alizikusanya hekima za Wamisri. Ndio maana tunasema Methali sio kitabu cha kukitumia kwenye maombi na kukupeleka mbinguni. Hii pia hiki kitabu sio promise ya kumdai Mungu, ni hekima tu za kuishi na watu wa aina zote. Ameweka karibu makundi 70 methali hazijadizaniwa kwa ajili ya kanisa bali kwa maisha ya mtaani kabisa. Kitabu hiki kina methali karibu 900. Suleiman aliandika methali 3000 na nyimbo 1500. Outline ya kitabu kina makundi matatu makubwa. Kundi la kwanza, sura ya kwanza hadi 22 mstari wa 16, methali za ushauri wa kijana wa kiume kujilinda na mwanamke malaya. Fungu la kwanza ina kipande chake B sura ya 22 mstari wa 17, sura ya 23 na mstari wa 14. Maneno 30 yenye hekima. Hii misemo 30 yenye hekima Suleiman alikusanya toka vyanzo tofauti tofauti na kuzimodify vizuri. Kipande cha pili anaendelea kumshauri kijana wake wa kiume.
sura ya 23 mpaka 10, mstari wa 23 mpaka sura ya 23 mstari wa 15 na sura ya 24 mstari wa 22. Maneno ya watu wenye misemo sita, anamfundisha jinsi ya kurelate na watu. Kitabu cha kipande cha pili B sura ya 25 mstari wa kwanza, sura ya 29 mstari wa 27. Methali alizitunga Suleiman ila alizikusanya mfalme Hezekia miaka mingi baadaye, zaidi ya miaka 400 mbele. Kipande cha mwisho methali zilikusanywa kutoka kwa mwanamke mmoja anaitwa Haguri. Hizi ni hekima za Wamisri kuanzia sura ya 30 mpaka 31. Ni maarufu, wengi hupenda kuita mwanamke wa methali. Hii ni methali pekee anamuhusisha kijana wa kiume ili ajifunze kupata hekima ya kupata mke mwenye hekima. Nisikilize, mithali ya kwanza mpaka 29, Suleiman anamuhusia kijana wa kiume ajue na kujiepusha na mwanamke mpumbavu. Methali ya mwisho 30 mpaka 31, mashauri ya malkia, mwanamke akimuhusia kijana wa kiume ajifunze kutafuta na kumchagua mwanamke mwenye hekima. Nifungue kodi sasa. Maneno yote ndani ya methali yanayohusu mwanamke mwenye hekima na mpumbavu ni lugha ya picha. Hakunaga mwanamke wa methali ya 31. Ila anafananisha hekima na mwanamke. Hakuna mwanamke wa Methali 31. Meseji yake ameipa picha ya uhusika wa mwanamke wa hekima na mpumbavu. Anachofundisha Suleimani ni hichi. Alifanikiwa sana akiwa mfalme, baadaye akaingia hofu ya kuona vitu alivyovipata. Akifa watoto wake na raia wake wa nchi wataviabuse na wataviharibu. Ikabidi aandike hizi methali ziwaongoze kama familia na taifa waweze kukua na waweze kujua namna ya kuishi, kutunza mafanikio yaliyopatikana yasipotee, kwa sababu ndio raha na heri ya nchi. Akatumia lugha ya mafumbo kuwaonyesha kitu cha hatari kitakachoharibu mafanikio ni upumbavu. Upumbavu akaufananisha na mwanamke mpumbavu ambaye anaweza kuharibu mali ya mume wake kwa kelele, ukorofi wake na kadhalika. Na kitu pekee ambacho Suleiman alikiona kitatunza mali ya taifa ni hekima ambayo akafananisha na hekima. Unaposoma soma kama unavyosikilizaga baba na mama wakiongea. Wanapotuhusia vitu, kila kinachokuja kichwani ndicho wanachokisema. Ndio kitabu hiki kilivyoandikwa, hakikupangwa. Nitarudia tena hapa. Unaposoma hiki kitabu, soma kama unavyomsikilizaga baba na mama au mlezi yoyote wakiongea, wanapotuhusia vitu. Kwa mfano, mama labda anaondoka anaenda kazini au baba anaenda kazini, anaweza kuambia ukimaliza fanya hivi, ukimaliza fanya hivi, mbona hapa pachafu, mbona hivi. Kwa hiyo ndivyo tunavyotakiwa kukisoma hiki kitabu, kama tunavyowasikilizaga wazazi wetu. Okay? Kwa sababu wale wazazi wetu huwa wapangilii vitu, vinakuja kutokana na hali ilivyo na wanavyoona. Ndivyo mwalimu alielezea hapa, kwa hiyo nimeamua kurudia hichi kipande. Okay? Kwa hiyo basi kila kinachokuja kichwani ndicho wanachokisema, ndivyo kitabu hiki kilivyoandikwa, hakikupangwa. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu awabariki sana. Karibuni tuenjoy methali. Jamani, niongezee kitu tena. Mwalimu alisema ikiwa tunasoma methali, kwa sababu zina ujumbe mkuu wa methali ni kwamba dhumuni la kitabu nitasema ni kutambua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili, kuwapa wajinga werevu na kijana maarifa na athari mwenye kusikia na kuongezewa elimu mwenye ufahamu ayafikia mashauri yenye njia, kufahamu methali na kitendawili na maneno ya wenye hekima na mafumbo. Ukisoma alafu kabaki mpumbavu, basi itakuwa sawasawa tu na mpumbavu. Mungu awabariki sana. Kwaherini, tuonane tena wakati ujao. Mungu awasaidie. Someni na familia na watoto wetu. Mungu awabariki.